Lazima tatizo litokee.
Una uhakika kama nimemkonyeza unajiongelesha tu? Mwanamke unakosa adabu, huna haya, mjaruta, mparamia ukuta, ahera haupo duniani unauza ufuta. Wewe mwenda azimu unaweza kusema mbele za watu. Mimi naweza nikakonyeza mwanamke. Wewe ina maana nikitembea na wewe nisifumbe macho, kimeniingia kibanzi katika jicho, kosa.
Mnafiki mkubwa we, muongo. Nimekuona kabisa hujaingiwa na kijiti wala mdudu. Umemkonyeza makusudi.
Ndio maana sitaki kuongozana na wewe kufatana fatana kwenda shamba. Basi kama ndio hivyo nunulie miwani basi.
Hicho kijiti na kutoaga nani? Kikukungia kijiti na kutoa nani? Sikununulii miwani wala nini, mnafiki mkubwa. Yaani wewe mbabaifu sana na sitaki kufuatana nawe kuanzia leo.
Wivu, wivu umekujaa wivu. Ni makosa. Haya. Ni nini? Homa.
Mume wangu huyu ni mjamzito
Mzito. Ana mimba.
kwa lugha ya Kitanzania.
Ndugu wangu. Haya, inuka juu. Ndugu wangu. Umeamua kunitia aibu. Kwa heshima nilionayo hapa kijijini. Naheshimika mpaka na wanyama, acha binadamu, wanyama. Kuna siku nimepita katika banda la ng'ombe. Ng'ombe wakaniamkia kabisa, nikasikia shikamoo mkojani. Bado unakuja unanivunjia heshima. Unapewa ujauzito wa kihuni. I say, ujauzito ni wa nani? Jamani, huo ujauzito ni wa nani?
Mwache basi kwanza akuelezee. Sasa unapomkalikia si ataogopa.
Hapana. Utaki kusema eh? Utaki kusema? Twende, tangulia mbele. Tangulia mbele. Usijitie nini huruma huruma hapo, ushantia aibu alafu unajitia huruma huruma.
Kumbe kweli una mwana. Ay, ay, ay. Elena, hapo hapo. Kumbe kweli una mwana. Ay, ay, ay. Elena, kumbe kweli una mwana. Ay, ay, ay. Elena, kumbe kweli una mwana. Ay, ay, ay. Elena, kumbe kweli una mwana. Ay, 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 ay. Umekuja. Kausha. Tumeelewana?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo hapo umenibageni.
Ndio.
Umeelewa?
Kabisa.
Kwa hiyo ina maana haya maji umeyaona niliyokuwa nayazungusha, lakini kwenye macho ya nyama huwezi kuyaona sana.
Ndio.
Umenielewa? Lakini haya yalikuwa yanapita hapa yanaonekana ni maji. Na mwaga maji lakini huyaoni kwenye macho ya nyama. Tumeelewana? Kwa hiyo na masharti mengine usisahau kwenda kudeki bahari. Na uhakikishe unayakamua maji.
Sawa.
Umenibageni?
Sawa.
Awi unaweza ukaenda.
Basi sawa mganga, asante.
Usiseme asante kwa mganga hapo, usema tawili.
Ah, tawile.
Ah, tawili. Elena, kumbe kweli una mwanya. Ay, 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 ay. Elena, kumbe kweli una mwanya. Bwana rafiki wepo umekuja?
Imekuja hapa kwa sababu nilikuta samani imesha kitambo amefika hapa, lakini nilikuwa kwa ndani.
Karibu.
Mimi nashukuru Mungu kwa sababu ile mipango kama aliyozungumza mimi na wewe hakuna kitu mbaya, iko sawa sawa kabisa.
Ndio. Kuli mzigo umekuja nao.
Ile msigo Mimi na wewe kama nazungumza kitu ambao sio longolongo, maneno mazuri, nahakikisha na kuhakikisha kabisa mzigo wako iko ready.
Ndio. Sawa basi, kama na hiyo lete kwanza huo mzigo, maana nataka nihakikishe nimeua mizigo yote ndani ya mwili, nihakikishe nimeua nikatayarishe dawa.
Ndio. Shika.
Umenielewa?
Laki.
Asante sana kweli, umejipanga.
Iko na sime tu.
Usijali. Kwa hiyo wewe utanisubiri hapo dakika moja, niende kutayarisha madawa ya mvuto na pia niwe uwepo madawa ya nguvu ya mwili niweze kuyaua ndani ya mwili.
Bwana mganga, mimi nakupenda sana kwa sababu samani anaonekana ulikuwa bongo flava, maana naona kepu.
Au sinajua tena.
Ndio.
Ura maniga. Kaa dakika moja.
Nashukuru Mungu. Naona matatizo yangu yataisha kabisa.
Mbele. Wewe ukiambiwa tangulia mbele ni mbele. Sasa oya. We. Oya, odi humu. Usikie au? Au niingie nibomoe ukuta yenyewe nikuingilie huko huko ndani? Aha, ni adabu gani? Umemfanyia nini mdogo wangu?
Sina.
Huna ulilomfanyia? Kwa nini umpe mimba mdogo wangu?
Ungemuuliza kwanza.
Niulize kitu gani? Ulivyompa ujauzito mdogo wangu, uliniuliza ng'ombe hunijui. I say, yani mke nini? Nini? Nimwache kitu gani bwana? Sikia nikwambie wewe. Usitake kuleta michongo hiyo katika familia yangu. Mie mkorofi kinoma noma, alafu niambie kitu chochote. Umemfanyaje mdogo wangu? Nataka maswali na majibu. Unataka kunijibu? Sasa hapa nakuuzisha mwenyewe dini naijua.
Umemuuliza vizuri kwanza?
Nimuulize nini? Yaani mimi bado wewe nini? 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 Yaani niulize nini sasa?
Yaani wewe mume wangu hauna hata akili.
Wapi?
Yaani hauna akili kabisa. Yaani wewe ndio mwanaume na tuacha sisi kule unakimbilia huku. Sasa lingetukuta tatizo kule.
Nilikuwa sijabeba vitabu vyangu, lile jambo ni la kishirikina, sio la kubeba mapanga. Wewe leo mtu anakuja na yayuka katika mikono yangu. Yayu. Haya, mimi namfanyaje jitu la namna ile? Naliweza lile, nalimudu lile. Ni yenu nidhalilike, si ndio? Ndio ulichokitafuta mdogo wangu. Unaenda kutembea na watu wachawi. Sasa mimi siogopagi mtu, mimi mwenyewe mwanga balaa. Kuyayuka naweza, isipokuwa nina kidude changu nimekiacha chumbani hicho. Hapo nimekuja kukichukua, nikifika pale na mimi kile kidude akiyayuka na mimi nayauka naye. Ilitakiwa nisiende kwa makelele pale, nimekosea masharti. Hakunishinda. Hapo yenyewe nimetulia najipanga sasa ndo nimfuate mara ya mwisho. Alafu ndo ataelewa nani kamtia madoa kanga. Nitamnyoosha. Msiogope chochote.
Vipi, kuna mtu kaibiwa?
Hapana.
Uniogopi eh?
Mi wapi niliposema sikuogopi? Mimi nakuogopa. Fika mpaka huko. Tusameane babangu. Hapa nilipo na matatizo kibao. Na henia, na ngirimaji, na mabalaa juu ya mabalaa.
Ukiingia ndani kwangu ndo usiseme. Shuka zangu zimeisha, neti imetoboka inaingiza mbu. Haya, ukija kidumu changu cha mafuta taa kimeisha, kidumu cha mafuta kula kimeisha, luku imeisha. Yaani na matatizo juu ya matatizo bwana mkubwa. Hili lingine nalo pia unaloniongezea ni tatizo kubwa. Niache baba, shambani kwangu kule ngedere wameingia, wamekula mahindi yangu yote, tumbiri wameenda wamekula mafenesi. Nione huruma.
Sasa nataka nikupe funzo liwe funzo kwa wengine, kwa watu kama nyinyi mnajifanya mnajua kuongea. Kuanzia leo utakuwa hivi hivi kuku bwege.
Umenielewa?
Ndio.
Yaani huu kwenye macho ya nyama unaona ni moto. Umenielewa?
Ndio.
Lakini sisi kama majini tunaona huu ni moto wa damu na jasho.
Ndio.
Albamu. Umenielewa?
Ndio.
Kwa maana hiyo wewe una vitu ndani ya mwili. Umenielewa?
Ndio.
Vinatakiwa viungue sana. Ili viungue wewe sasa unatakiwa uingie ndani ya moto.
Moto.
Unakaa humu, umenielewa?
Ndio.
Ndio maana sisi majini. Umenielewa?
Ndio.
Yaani tunasema moto, ndio maana tunasema moto moto.
Moto.
Moto moto.
Moto.
Moto moto.
Moto.
Tunawasha moto moto. Ndio huu.
Moto.
Kwa hiyo unaingia humu, hakikisha unaungua. Umenielewa?
Du.
Mpaka nije kukuita na kuona umeungua, ndio unabeba jevu lako. Umenielewa? Na kukabidhi dawa ndio unatumia. Umeelewa? Kwa hiyo kaa hapa, jitumbukize kwenye moto na kuja kukuangalia umeiva.
Haya.
Umeelewa? Eh?
Yanga iko. Hii si moto kweli hii. Lakini inawezekana ni ile moto ya Masinga Hombo.
Malengo yatatimia. Mbona ajishauri? Wewe hapo unajishauri. Ah, bwana.
Yaani ngoja niangalie. Kama Masinga Hombo itakuwa ungui. Lakini kama moto ile ambao kila siku akuchomea nyama, hiyo najua mesoea hiyo. Je, hii moto wa kweli bwana.
Wewe hujaungua?
Ndio. Mimi naona ile biashara imeshindikana.
Biashara gani?
Ile masharti ni ngumu sana, maana mimi bwana nimeangalia ile moto nikasema hii moto ya kiganga haiwezi ikaunguza.
Ndio.
Nikafikiria nikasema ngoja nijaribu kidogo, nikaeka kidole.
Du.
Akiamuka ameungua kweli kweli. Na akakumbuka kabisa mara ya mwisho mimi kuona mtu anaunguswa ilikuwa Masese, baada ya mwisi kuiba sumu.
Ndio.
Watu wamekamatwa, wameweka kadi, wamelipua moto. Ile mwisi alikana naye.
Bwana.
Nikafikiri nikasema hii kazi hii biashara
Aha, kwa hiyo ulijaribisha na kidole.
ndio
Ah, ndio maana sisi wataalamu uoge kwanza tunaangalia kwanza nyota kwenye kiganja.
ndio ndio
Umenielewa? Ulivyojaribu kidole kwenye moto ukaungua.
sana sana.
Umenielewa? Bali majini walitaka kukagua kwanza nyota. Ungekaguliwa nyota ungejitumbukiza kwenye moto.
Do.
Ungeungua hasara kwako kwa raia.
Yaani ingekuwa ni maji ingepiga mbisi tu, hata kama juu kuogelea. Lakini moto umefikiri nikasema haiwezekani, kwa sababu bora simba mimi anile mimi porini, sio moto jamani. Mimi murani ni aibu kwa murani matumogiroi.
Motika rekodi.
Motika.
Wewe basi kama biashara imekushinda, basi neno yako imeshindikana.
We, he. Kwani wewe, mimi nasema hivi, ile masharti ndio imeshindikana. Na wewe ni sawasawa na hospitali. Kama mtu anashindwa kuchoma sindano, ina dawa ile nyingine ya kumeza. Haona dawa nyingine?
Hivi.
Ile kama ya kumeza ipo na tunachukua, lakini ile ya kungua na moto ile kuwa na huruma na Mungu.
Ngoja wewe nikwambie, kwa hiyo hapo ukibadilishwa dawa unakubali?
Sana tu.
Utabageni?
Ndio.
Ah, kama hivyo basi wewe mwelewa. Basi pita ndani. Hii pale kuna kitanda, wewe hapo si majadiliano.
Kwani hakuna dawa ya kumesa? Maana kama unapeleka mtu hospitali, kuna kama mtoto anakataa kuchoma sindano anapewa dawa kumesa. Hauna dawa kumesa?
Kweli ni hapo nimegafilika. Basi tukutane kesho kilingeni.
Mimi Ronaldo.
Eh? Awi ngoja, usili na Ronaldo. Mimi namkubali Messi.
Oh, haya.
Bwana wewe. Ameliwa. Ilikuwa nofia sime pia.
Ndugu yangu. Nani anapiga huyu? Asisha kulipa tayari? Mbona umeganda tu hapo?
Nimefurahi kukuona.
Ah, usiwe wazi bwana. Halo mdogo wangu Mziwanda.
Hello.
Vipi kwema huko?
Ah, kaka huku sio kwema kabisa. Kaka mkojani huku kuna mtu kagombana naye, wamebishana bishana huku kageuzwa kawa kuku.
Eh? Hebu kwa serious bwana. Kageuza kwa kuku kabisa kuku. Haya, kuku wa jinsia gani?
Kuku jike.
Jamani, sasa anamgeuzaje kuku wa kike jamani? Amgeuze yeye mtu wa kiume, amweke kuwa mkoo. Kwani asingekuwa jogoo? Kwani asingekuwa jogoo? Lengo lake nini sasa? Kwa baya gani aliongea yeye mpaka anamgeuza kakangu kuwa mkoo, kuku mkoo, kuku jike? Wapi na wapi? Lengo lake atage. Lengo lake alalie. Unafahamu kabisa kwamba kuku mkoo rafiki yake jogoo. Aya, ya Mungu mengi akitaga. Kwa nini anafanya hivyo bwana mkubwa? Ah, usilie sasa. Usilie. Mimi nafanya mpango, nitakuja kwako, nitakuja kumaliza mambo. Kwa nini jamani?
Basi kaka fanya uje, yani fanya haraka uje huku kwenye tupo mimi na wifi tu, yani tupo wawili tu afu watoto wa kike, hatujui hata nini tufanye.
Ah, basi tulie, tulie, tulie. Mwambie shemeji tulie. Mwambie shemeji tulie. Eh. Nitajua nafanyaje, nakuja kwako. Mkojani kawa kuku jike. Kaka umekuwa kuku jike. Kwa hata kuniambia sasa hivi unaanza kutetea. Unataka kuanza kutetea kakaangu. Wachawi nyinyi mna nguvu gani? Kwa nini?
Nimepata wazo. Na wazo lenyewe, kwa nini tusimshirikishe shemeji Mkweche? Maana shemeji Mkweche ni mganga hapa kijiji kizima wanamjua. Kwa nini tusimshirikishe ili akamsaidia kaka yenu?
Ah! Ama kweli wewe ni mke bora katika maisha yangu. Sikuwahi kuwaza kama utakuwa na mawazo mazuri kama hayo. Unajua inafikia kipindi mpaka nakuja namsahau kaka yangu kabisa, namsahau kabisa. Lakini yote kwa sababu ya ufupi wake sijui. Unajua kuna wakati mwingine naweza nikakutana naye hata hivi na sura kwa sura lakini nakuwa simjui au simkumbuke katika akili yangu.
Najaribu kujiuliza kwa nini umefeli darasa la 7. Ushauri wako mzuri sana. Kweli taarifa hana. Acha mimi niende sasa hivi nikampe taarifa. Pengine anaweza akanipa wazo zuri, tukajua tunamsaidiaje kaka.
Kweli mume wangu, ungenyanyuka sasa hivi uende.
Sasa miogo ile mimi siwezi kula sasa hivi, ila nikirudi nitakuja kula, au sio?
Sawa mume wangu, naenda kukuwekea.
Basi usisahau kachumbari na ndimu nyingi.
Haya mume wangu.
Basi baada ya kupokea taarifa tu na kupigiwa simu mimi na Zubeda, nikasema hata anawezaje kuwekwa kuku? Anageuzwaje kuku? Kwa mipango gani? Nikasema hapa mtu akumkimbilia mimi ni kakaangu.
Ndio.
Kukukimbilia wewe kwa sababu wewe ndo una makalama ya uganga.
Je.
Na ukiangalia katika haya mazingira ni mazingira ya uchawi, kwa sababu mtu haiwezekani akamfanya kuku akageuka kuku muda huo huo.
Du.
Umeelewa vizuri? Katumiwa uchawi. Kwa hiyo nikasema mimi sina nguvu yoyote, lazima kwa niende nikakutane na ndugu yangu Mkweche, nikwambie bwana kaka yetu amegeuzwa kuku. Tena nakwambia kuku bora angekuwa jogoo, amegeuzwa mkoo.
Du.
Sasa wewe jiulize, akija kutaga inakuwaje hapo? Mambo yanakuwa mengi. Kwa hiyo ndugu yangu sijui tunafanyaje.
Yaani mimi na kwanza niangalie nyota. Umeelewa? Leo juma ngapi?
Leo ni Ijumaa.
Ijumaa. Sijui ni muktadha. Leo kinyota simama senene.
Yaani sijakuelewa, hatuzungumzii kumbi kumbi hapa wala senene, na kuzungumzia swala la mkojani. Nakwambia kaka kageuzwa kuku. Sasa wewe bado tujaribu kujua tunafanyaje kuhusu swala la kumtoa kwenye kuku kumweka kwenye binadamu, unaniambia senene. Senene nafuata nini hapa?
Wewe kwani wewe unamzungumzia nani?
Sina mzungumzia kaka mkojani. Nakwambia kageuka kuku. Unashindaje kuelewa sasa hapa? Tena bora angelikuwa kuku wa kiume. Kuku wenyewe mkoo.
Hii bwana.
Aya akija kutaga
Wewe sikiliza, wewe ukipata mayai ndio unakuwa jawabu. Wewe mbona kwa rufa wewe? Wewe ngoja nikwambie, akitaga wewe hapo ndio inakuwa vizuri, umenielewa? Si kazi yetu tunatafuta wewe hapo matrei, umenielewa? Tunatafuta na wale wazee wa baiskeli wa Kitunda wale.
waliwakulia.
Wakulia yeye tunauzia mayai, tuna bageni biashara.
Wewe mwanangu una uchungu na ndugu yako wewe?
Nikuulize wewe unamzungumzia nani?
Hebu nisikize nikwambie kitu kimoja. Kuwa serious kwenye hili jambo. Kuwa serious ndugu yangu. Nimekwambia vipi, wewe ndio una uwezo wa kumtoa katika hali ya kuku kumweka katika hali ya binadamu, kwa sababu wewe ni mchawi kama mchawi aliyemfanya vile.
Huyo ina maana kalogwa.
Kalogwa ndio.
Sasa ndio jambo la kuunga bageni. Umenielewa? Kwa hiyo amelogwa.
Yaani unataka kuniambia muda wote nazungumza na wewe nakwambia unataka kuniambia uelewi kama kalogwa.
Ndio sikuwa sija kubageni.
Sasa nikwambie kitu kimoja, kalogwa. Kalogwa na yote yametokana kwa sababu ya ujauzito wa nani, wa Zubeda.
Hii bwana.
Yeye kushobokea mjauzito, kwa nini umemtia ujauzito nini jamaa, kumbe mchawi kampiga kijini.
Sasa mimi naomba kuwa muelewa. We inabidi we uende
Niende wapi sasa?
huko kwa mkaka Mkojani. Mimi huko na wateja wengi natakiwa niwashughulikie.
Wewe naisi uko sawa. Mimi na utaalamu gani? Wewe mikoba yote umepewa wewe. Mkoba upande wa mama, mkoba upande wa baba, kote una wewe. Na umeambiwa wewe ndo usimame kama mganga. Sasa leo mimi niende kwenda nikafanye nini? Nikamwangalie.
We na nikuulize majini unayo?
Nikamwangalie kwamba hai kuku, si ndio? Majini sina, si umepewa wewe majini?
Ndio mimi mwenye kulinga nayo.
Kwa hiyo unalinga na majini yako.
Sasa.
Hebu nisikize nikwambie. Wewe unatakiwa uwe na moyo wa huruma. Sisi tumezaliwa wanne tu. Wa kwanza kaka Mkojani, wa pili wewe, wa tatu mimi na kifunga mimba Zubeda. Unanielewa vizuri sijui?
Ndio.
Tuko wanne. Kwa nini unakuwa una roho ya huruma na ndugu zako? Yule si ndugu yako? Kakusaidia mangapi yule? Kakusaidia mangapi unashindwa kuelewa ndugu yangu? Haya, tukiachana hivyo kwamba baada yeye kuacha ziwa tu, wewe ukalifuata ziwa lile. Unaelewa vizuri kwamba kakuachia ziwa.
We, unajua we adabu ikushike, umenielewa?
Kivipi?
Wa nigee tochi nikatafute ziwa ndani tulione wapi kaniachia.
Unaita matusi, si ndio? Unajitoa fahamu sio? Unajifanya chizi, si ndio? Wewe haja kuachia ziwa? Au ziwa gani unataka kutafuta ndani? Kwa unanitusi, si ndio?
Hiyo. Ah bwana.
Unazungumzia ziwa la nani hapa sasa unaenda kutafuta ndani?
We mimi mali baba na mali mama washaniambia wewe ugomvi wako wa kung'ata.
Mimi nitakuja kukupiga makofi kweli. Wewe sawa ni mtu mkubwa kwangu. Ni umenizidi umri, lakini sio nguvu wala sio kiurefu babu. Na kutandika mchana kwa upe na kutia makofi.
Unipige nini?
Makofi.
We utakuja kuleta ekotike. Acha ujinga wako.
Oya. Twende bwana hapo mambo kama bwana.
We unanifokea.
Nakupokea ndio. Twende tukamsaidie ndugu yetu. Hutaki kuelewa. Unataka kitu gani mwanangu? Twende tukamsaidie.
Wewe unaonekana unapiga kweli mkorofi wewe.
Mimi nakuelekeza wewe kama mkubwa, unatakiwa unielewe. Unashindwa kunielewa, unataka kitu gani sasa?
Wewe unamfokea nani?
Nakupokea wewe, nataka twende tukamtibu.
Toka huko unang'ata wewe.
Acha dharau, umenielewa?
Oh, twende tukamtibu mwanangu.
Nitakurushia nyumba. Dharau uzofika wewe, mimi na wateja niache wateja au kae nikae na wewe. Usilete dharau bwana. Wewe pige huko kwenye ukoo ndo mweusi.
Kwa hiyo wewe mweupe. Sawa Mwarabu.
Bwana. Nisha kujiangalia kwenye kioo na mimi hivyo hivyo tu. Bwana wewe nenda bwana.
Shemeji. Shemeji. Vipi? Sasa ina maana hajaniona. Na kama hajaniona ina maana hajanisikia. Mbona anaongea peke yake? Kitakuwa kuna kitu lakini sijui.
Mume wangu, tangu umefika umekaa na hasira, uongei chochote. Kilichojiri huko kwa ndugu yako vipi? Niambie basi. Mume wangu. Mume wangu.
Hey! Mke wangu nisamehe sana. Nisamehe sana, nisamehe sana. Nina mawazo mengi sana na hasira hapa katika moyo wangu. Unaelewa vizuri? Wakati unajaribu kuniongelesha hapa, akili zangu zote najua kwamba wewe ni Mkweche. Unaelewa? Kwa sababu mimi nimetoka kwa Mkweche, namwambia jambo la msingi, ananijibu kwa dharau. Tena ananijibu anakuambia kwamba bwana wewe ungeenda wewe tuko. Mimi niko busy sijui. Niko busy hapa na wateja wangu. Yaani kaona wateja bora kuliko ndugu yake. Yaani kikweli nimeumia sana. Mwisho wa siku ananiambia oh sijui nikamwambia nitakupiga makofi, mimi nitakupiga kweli. Sijui kama kaka sijui nani nitakupiga kweli. Unipige, unipige, nitakurushia nyumba. Kamwangalia akasema huyu kweli ana akili timamu ama ni chizi. Kwani ana uchungu na ndugu? Inaniuma. Inaniuma mke wangu. Nashukuru kwamba ulinipa ushauri mzuri. Nenda kwa kaka yako mfahamishe. Nikasema mke wangu yuko makini, yuko anajitambua, lakini kaka yangu hajitambui. Kwa hiyo inaniuma. Yaani nashinda mimi kuelewa kwamba tatizo ni kwamba kuzaliwa mama mmoja baba tofauti. Haya, leo kimfano nimepata mimi tatizo hilo, nimeumwa mimi. Hivi atanisaidia kweli mimi yule? Kama anajifanya ubizi wa kazi ni muhimu kuliko kumtibu ndugu yake. Mimi nimeumia sana. Nimechukia mno.
Mume wangu, yule ndugu yako analinga na yale madude alionayo. Lakini tufanye suluhisho nyingine.
Unafikiri nitafanya suluhisho gani? Aya, nitafute mganga mwingine. Tatizo riski, pesa. Tunatafuta mganga, tunahangaika kutafuta pesa wakati mganga tunaye katika familia yetu. Yeye maana kupewa majini, tafsiri yake kutusaidia sisi. Unaelewa vizuri? Kwa sababu achukua mikoba pande hizi, pande mbili. Bora kidogo hata mkoba pande mmoja ningepata mimi. Labda katika upande wa baba au upande wa mama ningepata mimi mkoba, ningesaidia familia kwa sababu mimi na roho ya huruma. Lakini yule katili kapewa mikoba pande mbili, kwa mama hadi kwa baba, lakini yote majini yote anamiliki yeye. Anashindwa kumsaidia ndugu yetu. Ndugu yetu anaumwa, kageuzwa kuku. Aya, kesho kutwa akija kuchinjwa inakuwaje? Sikukuu Jumapili, leo Ijumaa. Wanunuzi wengi wa kuku wapo siku kama ya leo. Kesho Jumamosi, Jumapili anachinjwa. Sasa mimi nikipiga mahesabu, akichinjwa kaka yangu inakuwaje? Tunamzika nini sasa? Tunazika miguu, tunazika manyusi, tunazika kuku, tunamzika mtu.
Mume wangu, punguza jazba. Achana naye, yule analinga na vile vitu alivyonavyo, alivyokabidhiwa.
Analingana vipi, si ndio? Sasa nimemwambia napiga moto. Mimi napiga moto. Napiga moto mizimu yote. Potelea mbali. Kama nitakuwa taiga nitakuwa chizi. It is okay.
He, mume wangu, nikupoteze na wewe?
Potelea mbali, hata niwe tachizi. Napiga moto mimi.
Ah, usifike huko mume wangu.
Napiga moto mimi nakwambia mimi usinichukue masiala mimi.
Hapana mume wangu, nakupenda bado.
Najua. Unafikiri nitapiga kweli moto mimi nilikuwa naongea tu bwana. Wewe nipige moto mkoba mimi nataka nichanganye na mizimu. Wewe mkojo na mizimu mimi nitaweza. Nibu nitanieke miogo yangu mimi nile.
Nimechanganyikiwa kabisa. Yaani kwa majibu ya mumeo aliyomjibu mume wangu. Yaani hata sijui tunafanyaje kumsaidia shemeji.
Wewe hujui tu Ngengezi. Yaani unavyoniambia nahisi maumivu makali sana yanatawala moyoni mwangu. Najisikia vibaya sana. Wewe hujui tu. Namjua vilivyo mume wangu. Ana kauli chafu sana. Ila mimi mke. Na mbele ya mume kuna mke nyuma. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu.
ili mume wangu aweze kumponyesha shemeji yetu.
Utatumia mbinu gani na kama tu mdogo wake kashindwa kumsikiliza?
Vizuri sana. Kipo kitu nimekifikiria.
Kitu kipi hicho?
Usijali.
Hiki kibambusi.
Eka kibao cha mbuzi chini.
Lakini hali majani itakuwa mayai.
Umenyelewa?
Ndio.
Kaa hapo kule ulikuwa moto unguze vitu vyako vya kwenye mwili.
Ndio.
Ila hapa gari ndio itaponda vitu vilivyokuwa kwenye mwili wako ndani.
Ah, ndio bwana mganga.
Umenyelewa? Kaa hapo, likija gari usiogope. Umenyelewa? Ili likikugonga lile gari ndio tunaviponda vitu ndani ya mwili wako vinasagika na matairi, alafu mimi na wewe tutawasiliana. Umenyelewa? Ukishagongwa tuwasiliane. Umenyelewa? Tuko pamoja sana. Wewe ukigongwa tu tuwasiliane. Hii jamani, kuna msiba.
Hivi punde tu mume wangu ungetokea msiba
Bwana. Msiba wa nani?
kwa shemeji Mkojani.
Yaani mkojani vipi? Mimi sijaelewa shemeji, umenielewa? Niweke bayana.
Yaani mume wangu tumepokea taarifa sasa hivi kuwa Mkojani ameibiwa.
We bwana, acha dharau wewe, umenielewa? Mtu anamwibaje mtu?
Sasa alijua kuku.
Hii ndio kagafilika lingo.
Mume wangu, ni dharau zako hizo ambazo unazoziendekeza. Eh? Hebu fikiria mume wangu Mkojani jinsi alivyotufanyia. Alivyotufanyia wema sisi tunaweza gani kumlipa? Eh? Mume wangu
Hii jamani, kuna msiba.
hivi punde tu mume wangu ungetokea msiba
Bwana. Msiba wa nani?
kwa shemeji Mkojani.
Yaani mkojani vipi? Mimi sijaelewa shemeji, umenielewa? Niweke bayana.
Yaani mume wangu tumepokea taarifa sasa hivi kuwa Mkojani ameibiwa.
We bwana, acha dharau wewe, umenielewa? Mtu anamwibaje mtu?
Sasa alijua kuku.
Hii ndio kagafilika lingo.
Mume wangu, ni dharau zako hizo ambazo unazoziendekeza. Eh? Hebu fikiria mume wangu Mkojani jinsi alivyotufanyia. Alivyotufanyia wema sisi tunaweza gani kumlipa? Eh? Mume wangu ulikuwa unaumwa misili ya kufa. Yeye ndio alikufanyia msaada mpaka wao wamekuwa katika hali kama hiyo. Hapa kijijini kwetu mume wangu maji yalikuwepo hamna. Yeye ndio alifanya baraka mpaka tumekuja kupata leo. Mume wangu unashindwa kumsaidia kweli shemeji leo? Ni moyo gani ambao unaonyesha? Hebu angalia sisi tulivyokuwa na hisia na Mkojani shemeji yetu. Lakini wewe huna hisia kabisa na ndugu yako.
Hii bwana, mimi hisia nayo tungeishi vipi?
Mume wangu, mbona unakuwa mnyama kiasi hiko? Au kwa vile baba tofauti? Eh? Lakini hata kama bado ni ndugu yako, inapaswa umsaidie mume wangu. Kuwa na moyo wa kiungwana.
Shemeji, huu ni ujue mtaalamu hapa kijijini na una uwezo mkubwa, unaweza kumrudisha shemeji.
Yaani umeongea gudi kinoma, nimekuunga big up. Mi nimeelewa, umenielewa? Alafu wepo kingine mi kilichonigusa, umeelewa? Yaani nyie mnaonekana mna uchungu kama yule pale ndugu yenu, umeelewa? Kumbe nyepo mmejipendekeza, umenielewa? Sasa na mimi imeniuma sana.
Kiukweli nimeona jinsi gani mlivyonigusa na nyinyi mmeguswa kama ndugu yenu. Umenielewa? Mimi imeniuma sana. Yaani inafikia wakati ndani ya kichwa changu yani ningeona bora nyinyi ingekuwa nyinyi ndo madada zangu, ingekuwa ile gudi sana. Umeelewa?
Nakuelewa mume wangu.
Ila kuna kitu mimi hapo nataka nifanye. Umenielewa?
Nakuelewa.
Yaani nakuahidi, yani leo leo mimi na wewe hapo naenda.
Mume wangu utakuwa umesaidia sana.
Muone?
Ndio.
Kwa hiyo hapo umenikubali.
Hapo mume wangu hapa tunaelewana. Yaani hapo mume wangu naomba tu umsaidie.
Wamekubali kiaina, wamekubali kiaina. Umeelewa?
Umeelewa?
Yaani tufanye jambo moja. Chiliwa utakuta
Mwana si wako.
haba na haba ujeze kibaba.
Ujaza kibaba.
Na hapo wewe sisitiza haba na haba ujeze yapo kibaba.
Ujaza kibaba.
Umenielewa?
Nakuelewa mume wangu.
Yaani mimi naonyesha jinsi gani hapo mimi na uchungu sana. Umenielewa?
Ndio.
Yaani mzazi mimi hapa nimekaa leba, lazima niwe na uchungu. Umenielewa? Kwa nachagua uchungu wa mwana na ujue mimi mzazi.
Mume wangu basi fanya haraka uende.
Wewe unajua leba?
Ndio mimi naijua.
Ndio mimi nauliza hilo swali, ndio maana naelekea.
Basi naomba uende mume wangu haraka.
Kaeni mkizingatia leba. Umeelewa?
Nakuelewa.
Na hapa naenda sehemu mara moja kufanya hiyo hapo mipango ya hela. Umenielewa? Nipate nauli ili huwezi kwenda hivi hivi. Tumeelewana? Wewe jua sana uchungu wa leba, wewe ni makini na leba, umenielewa? Mwana uchungu na ujua mzazi. Kaeni sana mkiwaza leba.
Si nilikwambia mimi mume wangu namweza afu namudu.
Yaani mimi nilijua tutashindwa.
Ashindwe nani? Hapa ashindwi mtu. Nilikwambia palipokuwa mbele mume basi mke yuko nyuma. Kweli. Kazi atafanya. Sasa leo umefanya kazi.
Wewe bwana Masai ndo mwenyewe ni yeye.
Ndio.
Wewe bwana, wewe mbona hujagongwa?
Ah. Wewe kama ulivyoshangaa mimi, hata Petro aliwahi kumshangaa Yesu baada ya kukanyaga juu ya maji alafu hajazama chini. Sawa sawa na wewe unanishangaa mimi kuniacha, unataka kuniingia kwa barabarani nigongo na magari na sijakufa.
Yaani mimi mawazo yangu nijue wewe ushagongwa, na mimi nilikuwa napenda wewe ugongwe. Umenielewa? Ndio maana nikakupa dawa zangu ukikaa pale kwa magari. Kwa gari zingekukanyaga si ungebaki mifupa. Wewe ndio ungenizolea nyama zako, ungeniletea na kupiga dawa za mifusho.
Hi. Sasa sikiliza. Mimi nimekaa pale nimetafakari namna hii kwenye network yangu.
Ndio.
Nikafikiri kama naangalia watu kwenye TV, mtu anapata ile gari inatangaza amepata ajali, mtu anatoka mkono, mwingine anatoka utumbo, mwingine anakufa kabisa anavunjika vunjika. Sasa mimi nikikaa pale na ile mbusi na kuna nasi, alafu lori nakuja na kusukuma mimi. Unajua chapati na kanda namna hii, sinakuwa nyembamba. Mimi nitakuwa flat.
Ndio.
Nitakuwa niko mzima kweli? Wewe unacheza mchezo na kifo eh?
Kumbe pale ningekuua ujue.
Ndio.
Wewe basi sikiliza nikwambie jambo moja. Hela yako itakuwa imeliwa maana umeshindwa tiba mbadala.
Shia. Hiyo kitu tena, hiyo kitu sahau. Maana kama nataka tuelewane vizuri, nipatie pesa yangu, wewe kwenda zako.
Ndio. Wii, kiendacho kwa mganga akirudi.
Wewe unasema kitu gani? Bado ya kwangu itarudi tu.
Bwana na rungu huyu.
Hey, hii ni rungu. Yaani namaanisha kama hujanipatia mimi ile pesa ambayo tumeelewana, haki ya Mungu na mali sana.
Wii bwana acha rungu mnalomba. Umenielewa?
Ndio.
Wii bwana Masai ni mwanadamu kama wanadamu wengine waelewa.
Nyingine ndio.
Kwa hiyo sisi ni kukaa na kuangalia ne ushawishi ni jinsi gani tunaelewa. Wewe acha dharau bwana.
Wewe ngoja kidogo.
Basi kama nilivyokuambia ndio vile vile. Yaani msimamo wangu uko pale pale. Yaani yule mimi nitakaa naye sawa.
Nakuomba fungua. Fungua mlango. Fungua mlango leo nataka nikubomoe. Unataka kunipa hukumu aina gani? Mimi ya kugongwa na magari.
Nakuomba kitu kapo tuongee.
Kanyidoiro.
Sawa.
Kanyidoiro.
Sawa, kinamba tuongee. Masai, kwani kumetokea kitu gani? Maana mmeanza kukimbizana kwa silaha. Sasa mimi siwaelewi, naomba tatizo ni kitu, naomba nieleze.
Mimi nataka nikueleze kitu. Hii mama yako, yani leo ningempiga kabisa rungu na malisika kabisa.
Sasa kosa nini mpaka umpige Masai mme wangu, kakukosea nini?
Ehe. Jambo la kwanza alikuwa ameniambia mimi eti niweke kuni anichome kama wale watu wa India.
Eh. He.
Nyingine akaniambia chukua mbuzi weka kwenye lami, ile mbuzi ya kunia nasi.
Eh.
Eti nikae alafu magari nagonga mimi paa niwe flat namna hii kama chapati.
Ndiyo.
Nikaona huyu mtu sio mtu mzuri kwangu, anataka mimi kuniua. Sasa bora Mungu anichome mimi sio mtu jamani.
Basi sawa Masai, mimi nimekuelewa. Lakini nachokuomba Masai, kwa sababu leo una moli kubwa, kwa naomba siku ya leo kwanza Masai tuiache, ila nakuomba msamaha mimi.
Shia. Kumbe nyinyi mnachanganyika kuja kudanganya danganya mimi. Yaani nilikuwa nimepanga kama ningemkamata leo, ningechinja chinja, ningechoma kula nyama, maana hata huku ng'ombe hamuna.
Eh.
Hiyo shida yangu mimi ingekuwa iko mitaa nyumbani, ningemchinja shingo.
Eh. Asa Masai wa binadamu. Afu sawa, ndio uwe na roho kibinadamu.
Mimi Masai bwana.
Afu mimi yule ni mume wangu. Kwa hiyo mimi nitajaribu kukaa naye na kuongea naye, mbona atanielewa? Na iko pesa ambayo unayoidai, mimi nitaambia itafute, na kama akishindwa mimi mwenyewe nitakupatia Masai.
Sasa kama wewe unapatia hiyo pesa yangu, mimi nimesamehe ile mtu.
Eh.
Lakini mwambie acha mrongo mrongo kudanganya watu, sio msuri. Ile sio mganga. Mganga msuri anakupa dawa naenda kutengeneza ng'ombe. Lakini kama nakwambia akukanyage magari tena, kama siku hiyo nakopesha kopesha maneno, siku hiyo nitamchisha.
Eh. Eh. Basi Masai, basi naomba uende. Mimi nitaongea naye tu.
Haya, amemaliza mazungumzo.
Aya. Hata simuelewi huyu mwanamume. Kaga hapa na utafuta pesa ya nauli. Kwa hiyo ndio njia ambayo kupata pesa ya nauli kweli?
Sabra, huyu mwanaume atakuja kukuua.
Ndugu yangu, hata sisemi mengi. Naomba tu wewe uende, mimi leo sikusindikizi kwa yale ulijitokeza, maana moyo wote unanienda mbio. Acha nimalizane naye.
Hata usijali, weka uongee na shemeji.
Hapo.
Nani?
Mume wangu, basi nifungulie mlango kwanza tuongee hapa nje.
Wewe hapo wewe nani?
Mume wangu ni mimi hapa, naomba ufungue mlango.
Wewe kuwa mwelewa, umeelewa wewe nje huwezi kukaa.
Masai kashaondoka, mbona hapa sasa hivi hayupo? Hebu njoo njoo nje tuje kuongea.
Zungumza na Masai kuwa mwelewa.
Mume wangu Masai ameshaondoka, naomba utoke huku nje tuje kuyamaliza.
Yaani wanawake sio elewa sana. Yaani akili yako iwepo wewe mwanamke, lakini akili yako inakuwa kaa dada.
Masai kashaondoka, mbona mimi nishamaliza ya maswala, toka nje tuje kuongea kwanza.
Nani atafungua mlango?
Naomba nifungulie.
We atafungua beberu.
Ah.
Wataki kuone wawili wakipendana lazima watatia neno neno neno. Ninakuomba Mola. We bwana mdogo, yaani kuna vitu vingine sio vya maana. Sigara ni hatari kwa afya yako sana. Sasa bado mdogo unavuta masigara, ni hatari. Bado mtoto mdogo unajizeesha eti unavaa misuli. Wewe una uzee gani unavaa misuli? Acha ulofa. Wewe ni sababu ya ulofa wewe. Acha udharau zako. Ndo nimeingia kwenye kijiji mtu mzima kama mzee wa makamu kusafisha jiji lote, jiji zima la watu wengine. Tutaonana baadaye. Iyo mtoto mdogo, bwana mdogo, hiyo unavuta sigara, nenda kwa wazazi wako.
Wi bwana. Wi uwani kote huko kwa watu nimepita, uwani kwako ndo baiskeli inagoma. Uwani kwako kuna nini? Huyu bwana huyu. Ili libati chapa nini? Ile mmejitahidi sana. Maana kipindi cha nyuma kulikuwa kuna nyasi sana. Ile sasa hivi kuna kitu bati. Yaani bwana najisikia raha sana. Niambie Mkojani kwa wapi? Niambie basi Mkojani kwa wapi?
Huyu hapo shemeji.
Ndiyo nilipata taarifa zake sana. Huyu Mkojani. Kaka Mkojani. Mkojani. De, jamani. Huyu alilala wapi? Kwenye banda au alilala ndani?
Na naye kitandani.
Kitandani. Mwe. Na yeye kujisaidia.
Ndio hivyo hivyo shemeji. Alafu mbaya zaidi, bora hata angemfanya Mswahili, angeenda kujitafutia mwenyewe chakula, lakini ndo kamfanya mzungu, anakaa hapo hapo tu, ali wala anywi maji.
Bwana. Alafu amemgeuza kuku bwege. Yaani huyu ni kuku bwege. Kwa nini amgeuze kuku bwege? De, jamani, Mkojani. Mkojani. Yaani kila nikiangalia kwa haraka haraka, yaani kama wewe umemisi hapo kupigwa busu sana. Umenyelewa? Aya, leo hii Mkojani kageuzwa mdomo wake kaa kuku umekaa hivi. Ndio kuku anakubusu vipi?
Hawezi shemeji.
Pole sana. Bwana, huyo alimgeuza kuku anakaa wapi? Nipeleke kwa huyo alimgeuza. Musafini Musa, mbona unasimama?
Shemeji, huyu ndo alomgeuza mume wangu kuwa kuku.
Poa baridi. Mbona anaonekana bwana mdogo? We nenda kacheze unapochezaga, usimwangalie mtu kwa jicho la nyama. We tulia uone. Pimbi lingumbi, pimbi lingumbi, pimbi lingumbi, pimbi lingumbi. Mwanga mchawi lina maokozi, pimbi lingumbi. Musafi na musafi kanyage musafi, musafi na musafi kanyage musafi. Hey, musafi musafi kanyage musafi. Bwana mdogo, nahitaji umrudishe hapo kaka Mkojani arudi kwenye hali yake ya kawaida sana, kabla sije kufanya jambo baya duniani na dunia ya nyama ikabageni. Umeelewa? Na utaona unashangaa unaingiliwa, alafu hujui nani ameingilia hapo sana. Ye bwana, bwana awe Malidoda. Hey. Najuta.
Najiamini sana.
Nani na saa ngapi? Wana.
Kwa nini unaingia kwenye himaya za watu?
Bwana, iliwe sana, umeiliwa. Mi hapa nimejidai tu, umenielewa, kwa nguvu ya soda sana. Ile nikwambie mwenzako, nikuweke bayana. Mimi hapa sio mganga, umenielewa, ila ndugu wananiona mimi bonge la mganga, kumbe sina uganga wote, mimi bwege mmoja tu kama bwege wengine. Ila nimekuja hapa nilikuwa nakuletea mbwembwe na nilijua kwa wewe una uwezo mkubwa sana, ila tunajua mtu zali la kujaribu uende utatoka nduki. Na wewe bwana mdogo umekaza, umenielewa?
Nani bwana mdogo?
Yaani wote wanani waende kwenye mali ya umma, umenielewa? Kwa hiyo ina maana mimi nimejipanga sana, sababu nilijua wewe noma, ndio maana nikajipanga mwenzako, nimekopa ninavyoweza pesa ili nije nikuonge.
Unastahili kugeuzwa kuku
Ui bwana, ui bwana, kwa mwiliwe, kwa mwiliwe.
au mbwa koko.
Ang'eti, ang'eti, kumbe ni mbwekoko. Awi kausha bwana, tuelewane. Umenielewa? Nimekuja na laki moja sana, na mimi nenda pale kwenye familia kwa sababu ananijua mganga, ili nisiumbuke sana. Umenielewa? Nenda pale na kupa hela yako 100,000 pale, najifanya mimi namrudisha kaka Mkojani, kumbe kazi unaifanya wewe. Mimi sina uganga. Si ndio nikupatie? Tukapeane ndani, kama inatokea familia wanasuka dili.
Hata ukinipa hiyo 100,000, adhabu yako iko pale pale kwa kosa ulilofanyia hapa. Nitafua nguo zangu zote zilizopo ndani. Sawa? Tangulia ndani.
Wewe una nia gani? Si. Ui bwana, ui. Acha bwana. Ui, mali ya umma hii. Ui. Mwanetu. Ui kusudi ui unapiga sehemu moja. Ui, kwani una watoto kama mimi? Baridi wana. Bwana, acha kupiga kwaito. Kwani unapiga kwaito? Hela yako ipo. Ukisikia dunia, dunia ina maajabu na inaelewa, alafu ina mapana yake. Umenielewa? Kwa hiyo ni vitu vya kawaida ndani ya jamii kwenye kuku. Ni mambo ya kawaida ya kugongeana maskani, lakini sio kwenye kuku. Umenielewa? Kwa hiyo unachohitaji ni kumrudisha huyu bwana kaka yetu arudi kwenye hali ya ubinadamu, ndio kuelewana. Namrudisha kuwa mwanadamu, namrudisha kuwa mwanadamu wa kawaida sana. Wapi? Namrudisha kuwa mwanadamu wa kawaida. Fanya vile, umenielewa? Naomba nenda kaumbuka. Umenielewa? Bwana usikomoe wenzio. Namrudisha kuwa mwanadamu wa kawaida. Amekaza. We bwana, mbona sielewi? Namrudisha kuwa mwanadamu wa kawaida. Wewe bwana, wewe sielewi. Sielewi, fanya vile. We mtu wa mambo bwana. Sijua tena. Binadamu. Usimuongeleshe. Usimuongeleshe kwa sababu ametoka sayari nyingine.
Mume wangu.
Mke wangu, hebu nitandikie nani kitanda upande huko, alafu kaniwekee maji ya moto, kumekucha, niwekee na mswaki chooni, nitaka nipigishe mswaki alafu niende zangu shamba.
Mwache kwanza. Wewe bwana uko duniani. Uko duniani, wewe kurupuka uko duniani.
Mi mdogo wako. Mdogo wako.
Huyo bwana mkubwa huyo, ondoke huyo.
Usiwe na mawenge. Umenielewa kaka?
Nimekuelewa mdogo wangu.
Ehe. Nimekuja kwa ajili yako. Umenielewa? Nimekuja kwa ajili yako. Ehe. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, pengine hujaelewa, lakini leo ndio umeelewa. Mdogo wako ni mtaalamu sana. Nimefunga safari mpaka kuja hapa, ina maana kuweka mambo bayana. Kwa hiyo mimi ndio nimekurudisha.
Wewe ndo umenirudisha.
Si ndio?
Wewe ndo umenirudisha.
Si ndio?
Kwa hiyo huyu hapa kakaa tu hana nguvu zozote za kichawi. Ah, subiri.
Ah, wewe tulia, tulia, tulia. Ina maana baada ya kuja sio sisi na huyu. Huyu ana ngozi ya nyama na mimi na ngozi ya nyama. Umenielewa? Kwa hiyo yalizungumza majini kuweka vikao, majini ya huyu na majini yangu yalikaa huko Ubena Vumunzi. Umenielewa?
Nakuelewa.
Ehe, kwa hiyo majini yameelewana kutoka Ubena Vumunzi. Kwa hiyo mambo yameisha.
Mambo yameisha.
Ehe.
Wewe rafiki yangu sasa eh? Hatugeuzani tena kuku eh? Tunapiga yote story eh? Eti eh?
Wewe usijichekeleshe sana.
Sijichekeleshi.
Ndio, sio yeye jini wewe.
Kweli.
Ehe. Lakini kaka umekosea sana kuto kumpa nafasi huyu bwana. Mwenye makosa pia ni mdogo wetu.
Balaa sana huyu. Bahati yake anaonegeuza kuku yupo, lakini bila hivyo ningeanza naye huyu.
Labda nikupe historia alivyonihadisia huyu bwana, kwa nini alikuwa haya.
Kwani unafikiri mimi Mudi sipendi na mimi nije niitwe mama au sipendi kuwa na mtoto? Napenda hasa kuwa na mtoto na mimi nije niitwe mama. Lakini sasa kila nikinanili sasa ndo inakuwa ndo hivyo. Matarajio yanakuwa sio. Mimi mwenyewe natamani kweli, yani kama unavyotamani wewe, mimi mwenyewe natamani vile vile.
Hebu nisikie. Siwezi kuwa na mwanamke ambaye hawezi kubeba mimba. Na wewe unafahamu kwamba mimi nilikuwa na mke. Na mwanamke huyo nimekaa naye miaka 4 hajanipatia mtoto. Hivi unafikiri familia inanichukuliaje?
Mungu yupo na Mungu anasikia kilio cha kila mja wake. Ipo siku na mimi nitakuja kuwa na mimba yako Mudi.
Lakini baba, mama wote wanatamani sana kuwa na mjukuu, lakini mpaka sasa sijafanikiwa kwa hilo. Hivi unafikiri mimi jamii inaniangaliaje? Au unaonekana mwanaume wa aina gani?
Naomba usije ukaja ukakata tamaa mapema.
Kama kweli unanipenda, nibebee ujauzito ili nikuoe. Lakini kama hutaweza kupata ujauzito, siwezi kukuoa.
Mudi. Kwanza samahani, labda ulikuwa unafanya kazi zako huko ndani, nimekuachisha na kazi.
Usijali rafiki yangu, nakusikiliza.
Rafiki yangu, mimi nimekuja hapa nina shida sasa, tena shida yenyewe sio ndogo. Na najua changu chako chako changu.
Ndio.
Yaani naomba, najua yani katika hili labda utaweza kuja ukanisaidia rafiki yangu. Mimi Mudi alikuwa anataka kunioa, lakini kaniambia hataweza kunioa mpaka nimpatie ujauzito kwanza. Nikimbebea mimba ndo atanioa. Sababu alishaniambia kwamba mke wake alomwacha hakuwahi kumbebea mimba hata moja. Sasa na mimi rafiki yako nimehangaika mahospitali makubwa kwa madogo. Nimehangaika nilivyohangaika, hakuna chochote nimekipata. Mimi nimeamua kuja huko utanisaidia kwa ushauri. Maana ni hapa nilipo hapa nafikiria yani na mambo mengi sana kichwani, yani nawaza yani Mudi kabisa naenda kuniacha.
Sikia shoga yangu kwambie, mimi nimekuelewa na nimekusikiliza vizuri tu. Na ninajua kabisa kwamba Mudi ni mwanamume mzuri sana, anavutia wengi. Alafu pia isitoshe, kila mwanamke hapa kijijini anatamani kuolewa na Mudi. Na pengine labda kuna mwanamke ambaye aliwahi kuwa naye, unaona, kwa labda anakufunga wewe ili usipate ujauzito, maana ukipata ujauzito itakuwa ni chance kabisa ya kuolewa wewe na Mudi. Lakini mimi nachoweza kukusaidia kama utakuwa tayari na hutojali. Mimi kuna mtu wangu ananisaidiaga mambo yangu mengi tu. Sema ni kwa njia nyingine tofauti na hivyo kwamba umeenda hospitali nini, ni kwa njia nyingine. So kama utakuwa tayari kwa kile ni tatizo dogo sana. Yaani hata sasa hivi nakwambia mimi yani
Wewe unasema kweli? Hey, Mungu wangu, naomba ifanikiwe.
nia na madhumuni ya sisi kufika hapa ni matatizo ya rafiki yangu. Nimemleta hapa ana matatizo.
Na tatizo lake kubwa kabisa anataka kupata ujauzito. Mpenzi aliye naye analazimisha kwamba atakapopata ujauzito ndo atakapomuoa. Hata siku za hatari akishiriki pia anakuwa ujauzito hapati. Naomba umsaidie.
Kweli mimi nina shida. Huyo mume wangu mtarajiwa ameniambia hataweza kunioa mpaka nitakavyoshika mimba yake. Nimehangaika sehemu nyingi sana, mahospitali karibia yote nimemaliza, makubwa makubwa na maspecialist karibia wote nimeonana nao, lakini hamna chochote ambacho nimefanikiwa. Niliamua nije kwa rafiki yangu hapa kwa sababu alinipa ushauri, akaja akasema kwamba kuna mtu anamfahamu atanisaidia. Nilikuwa naomba unisaidie.
Umeshamwambia taratibu za hapa?
Ndiyo ni
Anazifahamu vyema taratibu za hapa, si ndio?
Ndiyo.
Nitampatia kiumbe changu ambacho kitakaa ndani ya tumbo lake. Atapata dalili zote za mjamzito. Sawa?
Ndiyo.
Lakini hatojifungua na ataolewa. Sawa?
Sawa.
Tayari mnaweza kwenda.
Asante, tunashukuru.
Jamani wanafamilia, nichukue muda huu kuiomba msamaha familia yangu pamoja na bro kwa kuyayuka yayuka na kunigeuza kuku. Ni kukurupuka kurupuka kwangu tu, kumbe hili jambo lilikuwa huna baya, huna baya lolote mtu wa watu. Tusameane sana jamani. Sikujua mdogo wangu.
Ndiyo.
Kwa hiyo pia nikushukuru na wewe mganga ambaye umeparticipate nafasi yako.
Naam.
Ni mganga wa kwanza ambaye anavaa kanzu na tai. Nakushukuru babangu.
Mashallah.
Mashallah. Nisamehewe tu kwa yote yaliyotokea.
Basi kwa maana hiyo, umenielewa? Natoa tamko bila shuruti, natoa tamko bila shuruti. Huyu bwana kaka mkubwa, umenielewa? Mgee mkono huyu bwana, mpeane, muombane radhi.
Hapana.
Mume wangu tumpe.
Kwa nini wewe usimpe huyu hapo huyu? Shika, yani tunakuwa kama tunajiconnect kama Umoja wa Mataifa. Wewe nakupa mkono hapo, wewe unampa mkono, halafu mimi namshika hivi kama kinyuli.
Majini kwa majini wasalimiani. Wempe mkono.
Kweli sigeuzi kuku.
Hapa nipo.
Jamani.
Nipo.
Yaani bora upelekwe jela kuliko kugeuzwa kuku. Kule kwenye mabanda kule nilipokuwa naishi. Kule kuna balaa, kuna sisimizi, kuna utitili, majogoo ndio ilikuwa yananiuzi mimi, hayana maelewano.
Shemeji, hebu samahani kidogo. Umenielewa? Kwenye uli ilifikia hatua yenyewe hapo umemweka mpaka kwenye banda.
Hajakaa bandani huyo.
Basi bado hajarudi. Mkojani hujarudi.
Bado sijarudi.
Bado haujarudi.
Siko sawa eh?
Bado uko sawa.
Bado ni kuku kumbe.
Unaona? Bado hayuko sawa.
Shemeji, samahani. Mimi na wasiwasi na mume wangu.
Ndio.
Maana akasema uko mabandani majogoo yote alikuwa anamgombea yeye. Kwa hiyo ombi langu nilikuwa nataka ukamchunguze.
Mengine tutaongea. Umenielewa? Mengine tutaongea. Si unajua?
Yeah! Ndio mlichokuwa mnataka hicho.
Ni hali ya kawaida.
Lakini sijawa kuku.
Ni hali ya kawaida.
Hali ya kawaida mtu anayayuka namna hiyo.
Michezo hii? Mimi mbona kuiweza?
Wewe?
Kuiweza.
Hebu yayuka.
Mida mida mpaka nile.